Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Waislamu watukufu, ndugu zangu mlioko East Africa na ulimwengu wote kwa ujumla, mnaofahamu lugha ya Kiswahili, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kupata tena fursa kama hii ya kuweza kuongea mambo mawili matatu, kwa sababu jambo la kheri halifanyiki isipokuwa ni kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu ndipo linafanyika. Kwa hivyo hivi sasa tupo hapa alhamdulillah. Wapo watu wengi ambao wametamani kufika sehemu ama siku hii ya leo, lakini Mwenyezi Mungu hakuwawezesha. Mimi na wewe tumepewa fursa ya kuwa hai kabisa, lazima tutumie fursa hii katika mambo ya khairat, kwa sababu walio makaburini wanatamani sana lau wangekuwa hai na wao wakatumia muda wao katika mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu aliye na uwezo ulimwenguni, kaburini na kesho siku ya Kiyama. Basi ndugu zangu Waislamu, sala na salamu kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na ahali zake na maswahaba na waliomfuata yeye hadi siku ya Kiyama, wapate malipo mema na waingie katika nyumba ya kheri ya milele na milele yenye furaha. Basi kama alivyotangulia mwalimu wangu Ustadhi Yahya Isa kwamba leo ni siku ambayo tutaweza kuchambua majumba ya ibada ya wenzetu, na kutokana na kauli ya Mwenyezi Mungu kwamba tusitukane wala tusikashifu, huo ndio msururu ambao tutatembea nao. Haina maana kwamba wale wasio Waislamu ambao hawajabahatika kuwa Waislamu kwamba tunawachukia. Haiwezekani sisi tuwachukie, kwa sababu Allah tu ndiye aliyewaumba hao. Allah peke yake ndo ametuumba na sisi. Kwa hivyo Allah mwenyewe anajua kwa nini amewaumba wale na wakawa wao ni Wakristo na sisi ni Waislamu. Allah anajua kwa nini. Kwa hivyo sisi tupo hapa, tunawaheshimu wale, tunawapenda wale, ila tu kinachotukabili sisi na kinachotulazimisha sisi ni kwamba tuwafikishie ujumbe wa Uislamu kwa njia ya hikma, adabu na busara. Hilo tu ndilo letu sisi, wala hatuna la ziada. Kwa hivyo kama alivyoeleza Al-Akhi ni kwamba leo tunataka kuchambua baadhi ya majumba ya ibada, kwa sababu hata sisi tulipokuwa kule imani yetu ilikuwa inasema ya kwamba majumba yote ya ibada haya ni Yesu ndiye ameanzisha. Lakini kiakili tu unakuja baadaye unafikiria, da, mbona ibada ya Katoliki iko tofauti na ya Anglican? Mbona ibada ya Anglican iko tofauti na Pentecostal? Kwani Yesu alianzisha kule, arudi tena aanzishe na huku tofauti na kule, arudi tena aanzishe kwingine tofauti na huku. Sasa unakuta hapa tayari kuna mambo ambayo sio ya kawaida. Kwa hivyo hakutakuwa na ukweli ikiwa ibada zenyewe ni ibada zinazogongana, kisha isemekane kwamba ni mtu mmoja ndo ameanzisha. Kwa hivyo tunao makanisa mengi ambayo tunaweza kuyachambua kwa siku yetu ya leo, lakini tutaanza kuchambua baadhi kwa sababu makanisa ni mengi. Na mtazamaji, naona tunaweza kuongea mpaka jioni ikawa bado hatujamaliza, kwa sababu makanisa ni zaidi ya milioni. Kenya peke yake registered churches ni 460 churches ambazo zimekuwa registered katika taifa la Kenya peke yake. Sasa makanisa 460 tukianza kuyachambua sasa hii tutakesha. Tutachambua baadhi. Yale ambayo yako registered ni miongoni mwa Roman Catholic, Anglican, Full Gospel, Presbyterian Church of East Africa, African Inland Church, Methodist, Baptist, Pentecostal, PEFA, PCEA, Apostolic, na kuna yale ambao ni locally kama vile Legio Maria, Redeemed Maranatha, African Israel Nineveh, Repentant Church, Roho Israeli, Edis. Yako mengi ambayo hata hatuwezi kuyamaliza. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ningependa utege masikio siku ya leo. Tuanze na local hizi ambazo zinaonekana, kisha tuje international zile zinazoonekana, ili ujue kule zilikoanza. Mchungaji atakapokuambia kanisa hili ni Kristo Yesu ndio ameanzisha, Roho wa Mungu ametawala, Roho wa Kristo ndo amekuwa mwelekezaji na ameniambia nianzishe kanisa hili, jua tayari huyo tunaweza tukasema kwamba si mkweli. Japo mtu aliye na uelewa mchache anaweza akasema unaona wale wanaingilia wale, si hivyo, lakini ni kwamba atakuwa uelewa wake ni mchache.
Tuanze na kanisa linaitwa Legio Maria hapa Kenya. Kuna kanisa ambalo linaitwa Legio Maria na kanisa hili lina waumini wengi sana East Africa, na lina waumini wa Kijaluo ndio wengi, yani Waluo ndio wengi. Na kanisa hili kusema kweli limeanzishwa mwaka wa 1963, 1963, na wanaume wawili ambao walikuwa ni wafuasi wa Roman Catholic Church, baadaye wakaasi wakaja kuanzisha kanisa lao. Na miongoni mwa sababu za kuasi walisema kwamba Catholic Church haina ukweli. Si maneno yangu, ni maneno yao wenyewe. Haina ukweli Katoliki kwa sababu wanachukua mwanadamu wanamfanya kuwa ndiye Mungu. Mfano kama popu yoyote atakayetawala katika kanisa Catholic huwa inasemekana ndiye badala ya Kristo, yani ndiye badala ya Yesu Kristo. Na wanadai kwamba popu yoyote huwa ndiye mwakilishi wa Yesu Kristo hapa ulimwenguni. Na wanasema kwamba Yesu hatorudi, baadhi yao aliyekuja kuwakilisha ni popu yoyote ambaye atakayekuwa anatawala katika kiti. Kwa hivyo wakapinga, na miongoni mwa waliopinga ni bwana mmoja anaitwa Simeo Melkio Ondeto, na mwaka 1992 ndipo Simeo Ondeto alifariki, lakini 1963 mpaka 1980 ilikuwa Simeo Melkio Ondeto ashaasi Katoliki, na aliwahi kudai kwamba yeye ni Yesu mweusi, Black Messiah, na akadai kwamba siku atakapofariki Simeo Melkio Ondeto asizikwe, baada ya siku 3 atafufuka. Lakini ajabu ya Mwenyezi Mungu kumdhihirisha kwamba si mkweli, alifariki. Legio Maria halijaanzishwa na Yesu, Musa wala Daudi, limeanzishwa na Simeo Melkio Ondeto mwaka wa 1963 kule Got Calvary, Nyanza kule. Kwa hivyo hili ni kanisa la Mkenya mwenyewe. Twende kanisa la pili ambalo linaitwa Deliverance Church. Kanisa la Deliverance nalo limeanzishwa na Dr. Joe Kayo mwaka 1936. Halina historia ndefu, lakini Dr. Joe Kayo inasemekana alikuwa anaishi Kakamega. Hili nalo ni kanisa ambalo lina waumini wengi katika taifa la Kenya, lakini Joe Kayo ndio mwanzilishi, alikuwa ni dokta kule maeneo ya Kakamega. Kwa hivyo asije muumini yoyote akakwambia limeanzishwa na Yesu kanisa hili ama Musa ama Daudi, si kweli. Limeanzishwa na Dr. Joe Kayo mwaka wa 1936 katika mji wa Kakamega. Twende haraka haraka kwa sababu ya muda na wakati. Tuko na kanisa lingine ambalo katika taifa la Kenya halina waumini wengi. Kanisa hili liko Eldoret peke yake, maeneo ya maili 4, linaitwa Maranatha Church. Kanisa la Maranatha liko kule Eldoret. Ukipita Eldoret town kama unaelekea maeneo ya Bungoma, kilomita kama 2 tu kutoka mji wa Eldoret ama kilomita 1.5, utalikuta kando ya barabara limeandikwa Maranatha Church. Kanisa hili limeanzishwa na bwana mmoja anaitwa Bob Weiner. Bob Weiner ameanzisha kanisa hili mwaka wa 1971 kule California. California, na huyu jamaa mwenyewe alikuwa ni Mswedish. Ni Msweden ndo ameanzisha kanisa la Maranatha mwaka wa 1971. Lakini 1957 inasemekana sana ndo lilianzishwa. 1971 ndo lilifika California, lakini 1957 lilianzishwa na alikuwa ni Mswedish mwanzilishi wa kanisa hili la Maranatha. Kwa hivyo mtu asikwambie kwamba Maranatha ni kanisa ambalo limeanzishwa na Yesu, Musa ama Daudi. La, ni kanisa ambalo limeanzishwa na Mswedish kule California. Vile vile kuna kanisa lingine ambalo linaitwa African Israeli Nineveh. Hili limeanzishwa, founder is David Zakayo Kivuli. David Zakayo Kivuli, na hedikota yao ni kule Hamisi constituency, maeneo ya Western. Ukitoka Kisumu kama unaelekea mji wa Bungoma ama kama unaelekea Kakamega, kuna mji pale unaitwa Gambogi, alafu ukiingia ndani ndio utapata mji unaitwa Chivuli. David Kivuli, mji unaitwa Jebrok, lakini niishi ni Dr. David Edward Awori na imeanzishwa mwaka wa 2004.
Na kasisi huyu amekuwa na umaarufu mkubwa sana katika taifa la Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla kwa madai yake ya kudai anafufua mpaka baadhi ya wafu. Nafikiri hali hii ilimkumba kule Nigeria pia alipokwenda akasema anafufua wafu, na kuna mfu nafikiri aliletwa kule, lakini pia ikashindika kufufuka, ikabidi atoke kule katika hali ya wasiwasi sana. Hatuwezi kuongea zaidi ya ziada kwa sababu tunao documentary nyingi. Na pia kasisi huyu amekumbwa na kashfa za wizi katika taifa la Kenya mpaka serikali ikatangaza kwamba anakaukora ndani yake, lakini hatuwezi kujua sisi kama wananchi, kama raia, ni kweli ama si kweli. Pengine ilikuwa ni wivu anamuonea kutokana na umaarufu wake, hatuwezi jua, lakini ni mambo ambayo yaliwahi kutangazwa na serikali. Ikitangaza jambo pia huwa imefuatilia, kwa sababu serikali ni serikali, serikali sio kitu ya kuchezea. Ikitangaza jambo huwa imefuatilia kwa hakika. Kwa hivyo zaidi ya ziada ni Mwenyezi Mungu ndiye anayejua, lakini kanisa hili mwanzilishi ni David Edward Awor, mwaka 2004 ndo limeanzishwa, na anadai anaponya viwete na vipofu. Lakini hebu mtazamaji, kiakili tu nataka nikujuze kitu kimoja. Nafikiri kumepita mawaziri wa afya wengi katika taifa la Kenya. Hata Kenya sasa hivi waziri wa afya yupo. Ni lini tulishawahi kutangaziwa kwamba kasisi fulani ameponya viwete kadhaa kutoka kwa kasisi fulani? Kwa hivyo serikali inapanga mpango maybe wa kumleta kasisi mwingine ili angalau viwete waweze kupungua, kwa sababu kuna wakati nitamuomba Sheikh Yahya tuweze kuwahoji baadhi ya wanaosimamia shule za viwete katika taifa la Kenya. Tunataka kufanya msafara huo, enyi wa Kenya mlioko England, wa Kenya mlioko Ufaransa, mlioko Tanzania, mlioko Burundi na Rwanda. Tunataka kuanza safari ya kuwahoji hawa wanaosimamia hizi shule za viwete, vipofu na viziwi, kwa sababu kuna mkuu mmoja hapa Likoni katika shule za viwete juzi alikuwa analalamika tangu mwaka 2006 viwete wamekuwa wengi na viziwi, na serikali haitoi msaada wa kutosha kuhusu kuwasimamia hao. Sasa tutaanza safari ya kwenda kuwahoji katika shule hizo, halafu tuwaulize, je, tangu muanze mpaka sasa ni viwete wangapi ambao wameponywa na makasiki?
Tushafanya maandalizi tayari.
Maandalizi yako tayari eh?
Hiyo katika hizo mashule tutatembea na tutaangalia, kwa sababu wanatembelewa na wachungaji, na miongoni mwa wachungaji wametembea katika zile shule, mmoja wao ni Awor, na kuanzia aende mara nne na zote hakuna hata kiwete hata mmoja ametembea.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo hiyo msafara inshallah tunapanga by next week tutakuwa katika zile shule na kuanza kuwahoji, kwa sababu leo unaponya vipofu, ati vipofu wanaona, viwete wanatembea. Mbona kwenye hizo mahospitali za viwete mbona hawatembei?
Hawapungui
Kwa sababu kuna sehemu wanawekwa viwete. Hapo Nairobi tushapanga maeneo ya Hurlingham, kuna shule ya vipofu tutakwenda, tushaongea na wao, na hao wachungaji wanakwenda huko. Haya, mbona mkikwenda sehemu kama hiyo wako wengi hamwaponeshi, mnawaleta kwenye majukwaa? Ina maana ni mipango. Na nikukumbushe kitu kimoja ustadhi, huyu Awor alitangaza dunia itaisha,
na haijaishi.
alitangaza tuko kwenye ukingo wa kuelekea akhera, alafu akatangaza pia dunia itaisha tarehe fulani. Hiyo tarehe ilifika na tuko, unanipata? Kwa hiyo hawa wameshazoea, yani ni kama ni njia ya kutega uchumi, unanipata? Kwa hiyo utaendelea.
Asante, asante. Ni kweli kabisa mambo yanaendelea na hizi kashfa hasingiziwi huyu ndugu, yalikuweko katika televisheni, kila Mkenya akawa anaona yanayojiri. Kwa hivyo safari sasa ya kuweza kupekua katika shule za viwete na vipofu, mkae tayari Waislamu watukufu, ndo mjue hakuna kiwete wala kipofu anayeponywa. Hivi ni viwete vya biashara tu, viwete vya kazi, watu wako kazini mabwana. Ndugu zanguni, tuambiane ule ukweli kabisa, tusidanganyane. Na hapa ndo tutazungumza na tutaona kabisa hakuna kiwete hata mmoja anayeponywa, alafu ndo mtajua ukweli. Twende kanisa la tano la sita linaitwa Roho Israeli. Yani Sheikh Yahya, kuna majina mengine hata yanachekesha humu. Roho Israeli, sijui kama kuna roho ya Kiisraeli na roho ya Kiafrika na ya Kipasia na ya Kiindia, hata haieleweki.
Na unajua hawa wanajinasibisha sana Israeli. Mtu anajua yeye ni Muisraeli, Ako Kibera.
Na
Osidonji
na amechukua kitambulisho cha Kenya hapa kabisa. Baba ni Onyango,
Mtu anatoka
mama ni Jatelo.
Kibera mpaka Kitengela. Usidonji huu kama sio kuvuta bangi ni nini? Tuambiane ukweli jamani. Wewe unatembea kilomita 100 Jumapili. Kwa hiyo roho Israeli iko sana Kenya. Ukienda maeneo ya Kibra Jumapili utawaona. Alafu wanashonesha mpaka hiyo sio kanzu, tunasema inaitwa nini? Inaitwa ni maxine ama nini? Ina mpaka mshipi hapa katikati.
Kabisa.
Shekhe, wanatembea
Watu wanatembea ndugu yangu, si mchezo.
kilomita 100. Wewe unakwenda unakwenda na gari na bado kwa gari utachoka.
Kuna haja ya Waislamu wafanye dawa kabisa. Waislamu tumelala, kuna haja ya kufanya dawa ndugu zangu. Na mkubwa wa hawa roho Israeli pia tutamhoji vizuri mkiona wakati unaokuja.
Inshallah.
Huyu ndugu tutamhoji kwa sababu kuna kipindi pia alikuwa anasema kwamba yeye imani anayoifuata hana hakika nayo. Sasa angalia umma, roho za ummati Muhammad ziko nyuma yake, na anasema imani alionayo hana hakika nayo. Wewe fikiria, na maneno sio ya kwetu, lakini yanakuja, mtashuhudia wakubwa wenyewe wakisema. Roho Israeli, founder is Bishop Yona Atiang. Hii church inaitwa Roho Israeli, mwanzilishi anaitwa Yona Atiang, founded in 1950. Ni kanisa ambalo limeanzishwa mwaka 1950. Kwa hivyo si Yesu mwanzilishi wala Musa wala Daudi, ndugu zangu. Ni kanisa ambalo limeanzishwa na Yona Atiang. Na Yona Atiang ana masuul makubwa siku ya Kiyama, kwa sababu anaowaongoza nyuma yake ni ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wanatakiwa wote wajiunge na dini ya haki ya Uislamu, na yeye ndugu huyu anawazuia kwa sababu ya kuwahubiria imani ambayo si ya haki. Hatusemi kwa ubaya, lakini tunamwambia ya kwamba ajue mgongoni mwake ana masuli makubwa siku ya Kiyama na Mwenyezi Mungu anamuona. Kanisa lingine ambalo tunalifuata hivi sasa linaitwa African Divine Church. Linafanana kidogo na African Israel Nineveh, lakini linaitwa African Divine Church. Founder is Chebuga. African Divine Church, mwanzilishi anaitwa Chebuga. Na limeanzishwa wakati wa ukoloni na Reverend Mahero pia alikuwa miongoni mwao mwaka 2009. Kanisa hili la African Divine Church Chebuga alipolianzisha, baadaye ikawa ilikuwa ni wakati wa